Tulipata news juu ya ukosefu wa huyu mama vile ako na umaskini. Ni mama ambaye ako na miaka mingi, miaka yake ni 115. Sasa kwa vile Mheshimiwa Yobes Joseph Onchiri aliguswa sana na hili jambo, ndio akaonelea ni vizuri amsaidie. Alikuja akatembelea hii kijiji, alafu akaona amwekee nyumba. Hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza. Sasa nyumba ndio hii vile mmeona imejengwa, sasa iko karibu kuisha. Jambo la pili, amechimba choo ambayo itatumika, huyu mama atatumia. Kwa vile inaonekana ni ukosefu mkubwa kwa hii familia. Nyumba in the next 2 weeks kila kitu itakuwa imekuwa tayari, imekwisha, mama atakuwa ameingia kwa nyumba.
Kogoro ndebe ng'ake close up.
Na abanto bonsi abararore buna omong'ina oyo iga achandegete barore amabera, erinde bamotomere nonye na endagera, bamokonye.
Kaba buna oria okoraga na enyimbo enchera gete buna oria okoinspect, eh igo.
Alafu toka toka kuja nje tu.
Ng'ora gosoka ng'ora.
Kabura oyo okorigereria.
Buna oria okoinspect ng'ora ng'ora.
Aya. Ako na interest na Nani ametumwa hapa kwa ground?
Ni mimi.
Oh.
Eh.
Inche ase amarieta nkorokwa Ruth Nyanduka Arasa, nigo onde omo assistant chief bwe sub-location eye bare konyara koba bagochitumeka bobe. Omong'ina oyo akanyara koba agochandeka, tabwati enyomba, enyomba yaye yanyarire koba gekogota, nigo yagotire mono naende buya, erinde omong'ina anyare koba gakobekwa ime, erinde agenderere komenya buya. Inche buna
Interview sasa ni
Wapi stand ya mic? Tusaidie na hiyo stand. Tusaidie na hiyo stand.
Nitakuwa nikimchunga kwa sababu hata tangu zamani nilikuwa namchunga. Sitakaa kama hao wajukuu wengine wenye wanavurutana kuhusu vitu zake za kukula pesa. Nitakaa na mama vizuri na nitaomba serikali iweze kufuatilia hizo vitu zake, aanze kukula mali yake ya uzee. Nimefurahi.
Mama ameteseka sana na wajukuu wake ndio wamemtesa.
Huyu Mama Sabina aliwekwa kwa program ya Inua Jamii, lakini wale walikuwa wanapata hiyo pesa walikuwa wana mishandle na ambaye walikuwa ni wajukuu wake. Sasa vile hii ripoti ilitufikia kama ofisi yetu, mimi kama assistant chief nimechukua hatua na kutafuta mjukuu mwenye alitoroka na ID card yake, na saa hizi nimerecover hiyo ID, na bado process ya kuensure kwamba huyu mama amepata pesa yake inaendelea. Pia Madam DCC wa Sameta Sub County alisummon huyu kijana Fred Onsando mwenye alikuwa na misuse pesa ya mama kwa ofisi yake, na amemwambia ahakikishe kwamba amerudisha ile pesa alikuwa ametumia, ilikuwa itumike isaidie mama, sababu mama anaishi mahali pabaya. Mama hana nyumba, nyumba alikuwa anaishi ilikuwa inanyesha. Na wakati Mheshimiwa Yobesh Onchiri aliona kwa news, alichukua hatua akatembea kwa boma ya Sabina na akaona ni heri amjengee nyumba, na sasa hapa kuna nyumba ya mama imejengwa na imekamilika, na at least 2 weeks mama atakuwa anatumia hii nyumba sasa, na mama atakuwa safe. Nitahakikisha kwamba pesa ya mama ile ilikuwa imesimamishwa sababu documents zake zilikuwa zimeibwa kwake. Nitahakikisha kwamba hiyo pesa itakuja yote. Pia nitaiangalia vile itakuwa ikitumika, sababu pesa inafaa mama anunuliwe chakula, apate mahali pazuri pa kulala na impeleke hospitali. Na natoa onyo kwa wale wote caretakers wa sublocation yangu ambao wanachukua pesa ya wazee ama vulnerable group, pesa ambayo serikali imewasaidia ili wajiendeleze, wanaweka kwa mifuko yao. Nitachukua hatua haswa ndio hii pesa ifanye ile kazi serikali inataka isaidie hawa wamama. Natoa appeal kwa well wishers wote ambao watasaidia huyu mama, sababu wajukuu wake wengine hawajiwezi, na huyu mama hana hata mahali pa kulima na amezeeka sana, hana nguvu ya kulima, na kijana yake ako naye ni mmoja na ambaye amezeeka sana, ambaye ataona kwamba ni heri asaidie huyu mama, more especially katika hii nyakati ya COVID-19. Naomba amsaidie, amletee hata chakula ama chochote cha kulalia, ndio huyu mama awe na mazingara mazuri.